Imekuwaje? Talk to me.
Done.
Wow. You sure?
Yep.
Yes! Yes! Yaani nina furaha.
So, tunafanyaje?
Tunafanyaje nini baby? Tayari. Yaani dalali yuko tayari tangu jana. Sisi ndio peke yake tunaka usiku. Ni kumwita tumalize shughuli.
Sawa, fanya hivyo basi baby. Habari bosi. Samahani, naomba unisaidie.
Ngoja kwanza. Ni saa ngapi sasa hivi? Kweli Dr. Mary, serious? Sasa hivi saa 3:15. Mimi najua, yani huna hata robo saa tangu umeingia kazini. Hapo waiting room umeona watu wagonjwa wameshafika wangapi? Na ikifika saa 4 itakuwaje hapa patakuwaje? Yaani saa nyingine utafikiri hiyo hospitali ya babako. Uwe makini na kazi. Heshimu hata ile vazi ulilovaa.
I'm sorry bosi. Sitarudia tena.
I'm sorry, sasa itasaidia nini? Mimi kila siku nakutetea wewe tu. Watu wengine watanionaje? Mimi nakwambia ikitokea tena siku nyingine mimi sitakuwa na msamaha juu ya hili.
Maisha yamekuwa ni magumu sana.
Mbona kama si
Halo. Eh. Yes. Mm. Ah. Aya.
Mama Jeff, mbona umeongea na simu kaonekana mnyonge?
Ah. Hii simu. Mwanangu Jeff ametoka gerezani.
Sasa mwanao akitoka gerezani ndo unaonekana mnyonge?
Ah. Hujui tu. Bora angekaa huko huko gerezani.
Sasa kwani akitoka gerezani kuna shida gani? Watu wanatoka gerezani wanakuwa na furaha. Yaani wewe mtoto wako anatoka jela unahuzunika.
Mwanangu Jeff kwa hao waliomsababishia akaenda gerezani atalipiza kisasi kikubwa sana ninavyomfahamu.
Kwa hiyo sasa unataka tufanyaje?
Sidhani hata hii kazi nitaiweza tena.
Ah, acha ujinga Mama Jeff. Hebu tuendelee, unafikia maisha yetu ndio haya, kula yetu ndio hii hapa kwenye hizi kokoto. Kwa hiyo tukienda nyumbani leo tutaishije?
Siko vizuri kabisa. Naomba tukapumzike. Niko kwenye wakati mgumu sana.
Basi sawa. Bora tuondoke, tufunge tu kazi tuondoke. Maana hata sioni kinachoendelea hapa.
Karibu. Habari yako?
Salama.
Nikusaidia nini?
Wewe ni nani?
Sijaelewa swali lako kaka vizuri.
Nimekuuliza wewe ni nani? Lengo langu sio baya, nilikuwa nataka nikutambue tu. Anyway, naona swali ni gumu sana. Nilikuwa nataka niingie ndani nione familia yangu.
Kaka, kumaanisha una familia humu ndani? Mimi unayeniona mbele ya upeo wa macho yako ndio mama mwenye nyumba hii. Na familia iliyoko ndani ni familia yangu mimi. Utakuwa umekosea nyumba. Kuna geti jekundu pale, kuna geti la bluu pale. Hili geti jeusi ni la kwangu mimi. Utakuwa umekosea.
Dada, hivi kweli kuna mtu anaweza akajenga nyumba yake akaisahau? Hii nyumba ni ya kwangu mwenyewe, nimeanza kujenga kuanzia msingi mpaka hii finishing unavyoiona. Usitake unirudishe nilikotoka. Naomba uniruhusu niingie huku ndani nione familia yangu.
Nipishe mimi.
Dada, usitake nirudi nilikotoka.
Kaka, samahani. Umesikia?
Usitake nirudi nilikotoka.
Samahani. Tena chunga kauli zako. Katafute nyumba nyingine.
Sara, kuna penda kunifuata kazini? Hivi hujui kama mimi nina wagonjwa hapa? Alafu ili ni eneo la kazi. Bosi akikuona je? Kama kuna shida kwani usinisubiri nyumbani tukayamaliza?
Hapana dada, yaani na furaha.
Una furaha gani?
Shemeji ametoka gerezani.
Shemeji. Sijakuelewa unamaanisha nini?
Shemeji ametoka gerezani na sijahadisiwa na mtu, nimemuona kwa macho yangu mawili.
Jeff katoka gerezani.
Vipi dada, mbona kama una raha?
Ah, hapana mdogo wangu, niko sawa. Naomba niende nyumbani, sasa hivi ni muda wa kazi. Nikishamaliza kazi, tukirudi nyumbani tutamaliza, sawa?
Sawa dada, lakini unaonekana hujafurahia.
Hapana, naomba niende nyumbani.
Sawa, utakie kazi njema.
Sawa.
I say, pole sana Mr. Jeff. Unajua kile ambacho kimetokea ni changamoto tu za maisha. Na mimi nikwambie, unapoumbwa mwanaume ni lazima ukubaliane na changamoto mbalimbali zinazokuja mbele yako, uweze kuzikabili na kuona na kutoona changamoto kuwa sehemu ya tatizo. Inapokuja changamoto na ikikabili tu, maisha mengine yanaendelea. Kwa katika hilo la kuwa gerezani kwa muda ambao umekuwa, lakini kukutana na hizo changamoto, basi nikwambie pole tu katika ile utafutaji tu wa mwanaume, nafikiri hata unakuwa hivyo. Pole sana ise.
Asante sana mjumbe, mimi nimeshapoa. Ila ninachoomba unisaidie ni hichi ambacho kimenileta tu hapa.
Sasa hilo ndashindwa kuliweka sawa kwa sababu moja. Unajua ile nyumba sio ya kwako tena. Nafikiri unafahamu hilo. Ile nyumba mke wako ameshaiuza muda mrefu sana. Na aliuza kipindi kile ambacho anashughulikia wewe kutoa gerezani.
Mimi?
Naam.
Anitoa gerezani?
Kwa ina maana ufahamu hilo?
Hapana mjumbe, mimi sijui.
Unajua kipindi kile unaingia gerezani, alihangaika sana kutafuta pesa za kutoa. Mpaka afikia hatua sana mjumbe, basi nataka tunauze nyumba, nami nikaona sio jambo baya kwa sababu lengo ni kutengeneza familia iweze kuwa vizuri, kuwa na huru. Na mimi pia nikawa mmoja wa mashahidi wa nyumba yako kuuzwa. Na yule ambaye umemkuta pale kama ambavyo ananihadithia, yule ndio yeye na mume wake ndio ambao amenunua ile nyumba na ndio yenye nyumba hivi sasa.
Meli ameuza nyumba.
Basi nenda kamtafute, tunafikiri mke wako mtaweza kuzungumza, lakini pia usitembee hivyo. Usitembee hivyo, kila mtu angalia ulivyopauka, umekosa nuru kabisa. Hata ukitembea kama mtu anajua mtoa gerezani sio kitu kizuri. Labda nikusaidie, hebu wewe Nyamaune. Nyamaune. Mletee nini? Letee, kuna kofia hapa kabatini ambayo nilikuwa nalimia majani jana hilo. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida kabisa. Na usifanye kila mtu akajue shida yako ni nini. Sawa? Funika kichwa basi, nadhani mengine hayo kama kuna chochote ambacho unaona kuna namna ambavyo mimi naweza kukusaidia, karibu. Pole sana bwana Jeff.
Mimi nashukuru.
Ndio kubwa bwana. Kama utakuta kutakuwa jambo lolote lile, karibu nitaangalia namna gani ambavyo naweza kukusaidia. Kama kuna chochote utakuja kuniambia eh? Mimi nipo.
Sasa ndo nini? Unakuja hapo na fyumu fyumu ndo nini? Agiza hata kinywaji angalau poze mashine ya vipi wewe?
Sijisikii kunywa chochote, chochote yani.
So ulikuwa unasema
Na taarifa yote kuhusu Jeff?
Vipi kuna nini kwa?
Inasemekana Jeff ametoka gerezani, yupo leani kwa sasa. Bila shaka atakuwa ananitafuta.
So what? Wewe unaogopa nini kwa?
Lazima niogope, yule ni mume wangu. Unadhani akijua kama mimi ndo sababu ya yeye kwenda gerezani na mali zake zote nimeuza, ataniweka katika fungu gani?
Nisikilize mimi. Wewe umekuja hapa kuomba msaada? Sasa nakwambia mapema sina namna yote ya kukusaidia. Sina namna yote ya kukusaidia. Nakwambia kabisa mapema ukae ukielewa. Tusije ukalaumiana. Sitaki.
Hili ni la kwetu sote, inabidi tulimalize. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Kwetu sote kwa vipi? Kivipi? Kwa mpango upi? Wewe sikiliza wewe, shika kwanza, shika damu yako wewe. Kwetu sote kivipi? Ulivyolianzisha ndio utakavyolimaliza. Yule ni mumeo na wewe ndio umemsaliti. Usiniambie, usiniingize kwenye kitu, kwenye issue ambazo hazinihusu wewe.
Sadiki, kumbuka ndio umenishawishi nimsaliti mume wangu, nimweke madawa ili akafungwe gerezani ili tule maisha mimi na wewe. Kwa nini unanisaliti? Kwa nini?
Sitaki nijazie nzi. Umenikuta na raha zangu, niache. Chukua time. Nenda na mambo yako, niache. Usinijazie nzi hapa. Watu waanze kuniangalia sitaki.
Sadiki, nakuomba.
Ondoka basi.
Nakuomba usinifanyie hivyo, nakuomba, nakuomba Sadiki.
Ondoka, chukua time. Ondoka basi. Ah, basi sikiliza. Unaondoka au nikuache mimi?
Nakuomba, nakuomba.
Ah, basi ngoja nikuache wewe mjini. Sitaki.
Sadiki. Sadiki, usiniache mwenyewe, nakuomba.
Sadiki, vipi? Yaani wewe kunikimbia mimi?
Mimi naweza kukimbia wewe rafiki yangu? Wewe mtu wangu. Jeff, usinivunjie heshima.
Yaani nimekuwa mbaya kiasi hicho mpaka umeshinda kuja kuniangalia gerezani?
Sasa Jeff, hiyo tena kama unakuwa kama unanilaumu ndugu yangu. Kweli ya Mungu unanilaumu.
Ila sikulaumu. Sababu hata mke wangu mwenyewe hakuja kuniangalia gerezani.
Ah, unaona sasa? Sasa mke wako hajai kuja kutembelea. Ah, mimi nikusaidieje Jeff? Hebu niambie wewe. Sema wewe mwenyewe nikusaidieje?
Naomba kujua mke wangu yuko wapi.
Tangu siku ya hukumu yako mimi Jeff, mimi sijawahi kumuona mke wako, sijawahi kumtia machoni. Sijawahi, nakwambia wazi. Mpaka leo hii tunavyoongea naye sijawahi kumuona mkeo.
Naomba nisaidie kitu kimoja rafiki yangu. Hapa nilipo sina sehemu ya kukaa. Naomba nisaidie hata siku mbili niweze kukaa kwako.
Hivi Jeff, wewe unaipiga maiti ngumi? Unategemea itastuka? Jeff, mimi mwenyewe papato papato leo nimelala kwa mwanamke leo, mimi mwenyewe sina pa kulala ndugu yangu. Nisamee kwenye hilo. Sina pa kukuhifadhi. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Msamee tu bure mwanangu.
Kweli mwanangu?
Cha Mungu nakwambia. Mimi sina haja kukuchana kila.
Enea bwana, basi poa. Fresh. Fresh lakini.
Oh, nilaumu bure mwanangu. Ah, shauri yake bwana. Wewe mwenyewe maisha umeyachezea sasa hivi unamlaumu nani? Mbugila.
Kuna shida gani Mary? Na kwa nini uko hivyo?
Naomba msaada wako dadangu.
Msaada? Msaada gani tena mdogo wangu?
Dada, Jeff ametoka gerezani. Na hivi ninavyokuambia hapana nitafuta. Naomba unisaidie.
Mary mdogo wangu, unanishangaza sana. Kwani kama Jeff ametoka gerezani, kuna shida gani hapo? Kwani kwangu mimi ni jambo la furaha.
Dada, nimemkosea Jeff.
Dada, kwa alichokifanya dada Mary, hata ingekuwa ni mwanamume mwingine asingeweza kuvumilia. Anakuficha, mwambie akwambie ukweli.
Mary mdogo wangu, hebu niambie ukweli. Kuna kitu gani unanificha kati yako wewe na Jeff? Na ni kwa nini Jeff akutafute? Kwa nini umuogope wakati nyinyi ni wanandoa? Usiponiambia ukweli nitamsaidia Jeff kukutafuta. Na tena nitakutenga kati ya ndugu zangu.
Dada,
Sitaki. Nataka kujua ukweli.
Damere, mweleze dada ukweli ili aweze kusaidia dadangu.
sawa, nitakwambia ukweli.
Wako umebadilika au simu imekuchanganya?
Ilikuwa simu kutoka kwa rafiki yangu, alikuwa anaishi South Africa. Kama alikuwa anaishi bila kibali. Kwa hiyo akawa amekamatwa, akarudishwa nchini.
na kufungwa jela. Ametumikia miezi 6. Sasa leo ndo ameachiwa. Sasa yuko pale na hana ndugu.
Mbona sija kumsikia wewe rafiki yako?
Hukuwahi kumsikia kwa sababu ameishi muda mrefu sana South Africa. Ila kama unakumbuka ni yule aliyetumia zawadi siku ya harusi yetu. Alitumia suti pamoja na shela. Na nishakukwambiaga siku moja kuhusiana na yeye.
Oh. Sasa kama ni huyo, kwa nini usimsaidie? Maana ni rafiki yako. Maana umekuwa unawasaidia watu wengi sana ambao hawana msaada kwako. Ni vyema ukamsaidia rafiki yako.
Lakini si unajua kesho mimi nasafiri. Lakini sio mbaya. Nitampigia simu na nitakuunganisha na wewe ili aje kwa muda huo ambao mimi nitakuwa nimesafiri, aendelee kukaa hapa mpaka nitaporudi.
Mume wangu, kwani usimwambia asubiri mpaka utakaporudi au atajisikia vibaya?
Hapana, ondoa shaka. Hana shida, ni rafiki yangu namjua na ni mcheshi, nahisi mtazoeana tu vizuri.
Basi sawa, haina shida.
Ndivyo.
Siwezi kupinga, nipinge nini na kwako.
Eh?
Nimekumiss.
Sawa basi.
Ni wewe?
Bwana, asante. Wewe Mary, umetoka wapi?
Mimi hapa nimeolewa.
Nyumba gani?
Hii hapa. Na umefika fikaje hapa? Na kwa nini umekuja hapo? Yaani samahani, unadai shilingi ngapi? Asante.
Bwana, asante, shukrani.
Wewe umefika fikaje hapa? Na kwa nini umekuja hapa? Twende ndani.
Unajua Jeff mimi aliniambia kuhusu issue yake ya harusi. Dunia ina mambo sana. Sasa mimi yani sikujua kwamba anayekuja kumuoa ni wewe. Kweli? Afu isitoshe Jeff ni rafiki yangu mimi.
Sasa unataka nifanye nini? Wakati mawasiliano yote mimi na wewe yalishapotea kabisa. Na kuhusu ndoa sikujua kama Jeff ni rafiki yako. Anyway, yameshapita hayo. Inabidi ukubaliane na hali. Inabidi uniheshimu mimi kama shemeji yako, uniheshimu kama mke wa rafiki yako. Mimi ni mke wa mtu.
Nyamaza wewe. Pumbavu mmoja. Unaongea nini? Unaongea upumbavu gani wewe? Kumbuka kwamba mimi ndio nimekusomesha wewe.
Nakumbuka. So
So what? Mwanamke mshenzi wewe, usiokuwa na fadhila wewe. Unajua unaishi na figo yangu wewe.
Ndio najua, lakini pamoja na hayo nimeshakuwa mke wa mtu. Ni vyema tukasahau yote.
Usiniambie ujinga wewe. Na mtoto wangu yuko wapi kwanza?
Yupo shule. Najifunza na kusomesha.
Sasa nisikilize. Yaani mimi nitume suti ya harusi avae Jeff. Nitume shera la harusi. Kumbe unakuja kuvaa wewe. Na unakubali. Kweli? Sasa wewe ni mtu wangu na sikuachi, na wewe ni mama mtoto wangu na uniambie lolote na siwezi kukubali hiyo hali. Na ndio maana nimekuja mimi hapa.
Na uji wangu hapa ni Mungu ndio utakanileta mimi hapa. Mpaka nakuja kukutana na wewe. Nimekufanya vitu vingi sana wewe. Wewe.
Niache bwana.
Baby, nini sasa?
Mistaki.
Ndio tabu yako hiyo.
Niache bwana.
Sikuache nini?
Unaniumiza. Niache bwana.
Baby, nini sasa?
Mistaki.
Ndio tabu yako hiyo.
Niache bwana.
Sikuache nini?
Unaniumiza.
Cha mambo yako bwana.
Bwana niache.
Mimi nakushika huko.
Niache.
Nakushika huko.
Haya Majefu, karibu.
Asante za hapa mama.
Nzuri.
Nimetoka hapo kwa mwanangu Jeff. Nimemkuta mdogo wako Mary yuko ndani na mwanaume. Kile kitendo sijafurahiwa nacho, kabidi nije hapa kwako nikueleze. Ongea na mdogo wako. Hiyo tabia sio nzuri. Ataingizaje mwanaume ndani ya nyumba mwanangu?
Hivi unayoongea ni ya ukweli?
Nimemkuta na nikashuhudia wako ndani, tena ndani kwa mwanangu, ndani chumba cha mtoto wangu. Tabia gani hiyo? Kwa nini mdogo wako anakuwa na tabia za ajabu hivyo? Eh? Mwanangu amesafiri leo na kesho kutwa anarudi. Si mauaji hayo? Akasikia na akajua. Najua lazima atajua. Hii ni dunia, dunia haina siri. Je, akilifahamu hilo? Sio mauaji hayo?
Mama Jeff, inanisikitisha sana. Kwa nini amebadilika kiasi hicho?
Naomba uongee na mdogo wako tena, na umkanye, umkanye, uongee naye sana. Hiyo tabia sio nzuri, sijaifurahia nayo hata kidogo. Kwenye chumba cha mwanangu anacholala mwanangu, yeye kama mke wa ndoa anaingiza mwanaume mwingine. Unaona mdogo wako uko sahihi eh?
Sawa Mama Jeff, nimekuelewa.
Naomba uongee naye, naomba uongee na mdogo wako. Mimi ni kama mzazi nimeumia kiasi gani? Je, mume wake eh? Tabia gani hiyo? Aya, mimi naenda, naomba ulifanyie kazi.
Sadiki, sijapenda ulichokifanya. Kumbuka mume wangu akijua itakuwaje.
Jamani. Sasa baby, mbona tena mkuja tena mkali? Ah, come on.
Kumbuka mimi ni mke wa mtu. Unadhani mume wangu akijua inakuwaje sasa?
Baby, kwani nisikilize. Kuulize kitu. Tajibu kutoka moyoni. Unanipenda
Ndio.
na uko tayari kuishi na mimi kama mwanzo pamoja?
Ndio, lakini itakuwaje wakati mimi nishakuwa mke wa mtu?
Niachie mimi hiyo issue. Mimi nitajua jinsi gani kutoka huyu fala. Madam umeniridhia uliosema, kama unamaanisha kweli, basi mimi nitajua cha kufanya.
Utafanya nini?
Ah, baby, come on. Come, come, come. Njoo. Si nimekwambia niachie mimi, najua cha kufanya.
Utafanya nini?
Mpaka nikwambie. Utaniua mtoto, nakupenda.
Ulichokiona pale naomba ubaki nacho mwenyewe, nisije nikasikia kwa mtu yoyote yule.
Hapana dada, unachofanya sio sahihi, na kuhakikishia Nitamwambia shemeji.
Unakumbuka mimi ni dadako? Unalijua hilo? Unajua upendo wangu ulivyokuwa mkubwa kwako. Sasa kama unataka kugeuza upendo kwa chuki, fanya unachotaka kukifanya.
Unaweza ukaniambia yule ni nani?
Oh, yule ni shemeji yako na anahitaji heshima kama unavyomheshimu Jeff. Sawa?
Hebu niache bwana wewe, achana na mimi.
Hakuna Sadiki, mimi nakwambia ukweli. Unaijua thamani ya mke kwa mume?
Eh, ndio naijua. Kwa hiyo unataka nini?
Ungelikuwa unalijua hilo, usingefanya uchafu unaofanya tena ndani ya nyumba ya rafiki yako.
Ha? Kwa hiyo unaona wivu au ni vipi? Basi wewe kiboko basi kama unaona wivu muonea dadako wivu.
Niangalie juu mpaka chini, alafu unifananishe na yule. Uniambie namuonea wivu. Utakuwa ume wrong number. Usinione mimi mjinga kama huyo mjinga mwenzako. Sijui umenielewa? Tena na kuhakikishia shemeji akija kila kitu nitamwambia.
Umechelewa bibi. Umechelewa kama mbea basi wewe umechelewa. Pole. Nenda kaseme, kwani nani anaogopa? Mimi namuogopa huyo? Huo sifara mmoja tu mimi nimuogope nini? Wewe una mtoto mbea kama nini? Kale sumu basi. Hebu. Nini mbea? Mimi mpenzi wangu, mbona kama hii simu inakuvuruga hivi? Kuna nini? Kulikoni?
Wewe, Jeff anarudi.
Ah, sasa Jeff anarudi, kwa hiyo so what? Yaani kwa hiyo ndio nini? Kuna tatizo gani kwani?
Baby, hakuna tatizo lolote. Na nimekuahidi nitafanya chochote kwa ajili yako. Sawa.
That's why I love you. Utaniua wewe. Kuna tatizo moja, huyu Sara. Mtoto mbaya huyu. Kuwa naye makini sana. Niamini mimi, la sivyo kila kitu kitavurugika. Kitumbua kitaingia mchanga, mpenzi wangu, haki ya Mungu nakwambia. Mtoto mbaya huyu. Mtoto mbea huyu.
Baby, mimi ni mdogo wangu. Hawezi kufanya chochote na mmogo.
Ah.
Sawa.
Sema tu mmoja, hakuna kuangalia. Vitu hivi. Usijali chochote kama ya yote.
Shemdupa, kuna jambo naomba nikueleze. Mambo anayofanya dadangu nimeshindwa hata kuyaelewa.
Unamaanisha nini? Kwa nini unafumba fumba macho? Unafumba fumba maneno? Nieleze tu vizuri niweze kuelewa unamaanisha kitu gani?
Dadangu anatoka na rafiki wa mume wake. Tena wanafanya uchafu wao ndani ya nyumba ya mume wake.
Astaghfirullahi alazim. Sasa kwa nini usimweleze mama ili swala aweze kuliingilia kati, aweze kuongea nao vizuri, labda anaweza akashauri chochote hapo.
Nawezaje kumwambia mama? Mama mwenyewe hana sauti kwa mwanae.
Inamaanisha nini? Eh? Na sasa hivi uko wapi?
Nimewaacha nyumbani, wanaendelea kufanya uchafu wao.
Ah. Sara, hili swala ni kubwa, linahitaji tukae vizuri, nikueleweshe vizuri. Sio swala la mchezo mchezo.
Ndio maana nimekufuata shemeji, nisaidie.
Mimi nitakushauri kitu, labda linaweza likafaa zaidi.
Nakusikiliza.
Tamalizie viatu vya viongozi hapa. Pole sana. Maisha yamebadilika, maisha yamekuwa mabaya. Yaani mambo mengi yanatokea katika hizi familia, kwa kweli yanatisha. Hivyo ni nani? Na unafanya nini hapa ndani?
Wewe unaniuliza kama nani? Wewe Mbugira nini? Kuwa kama mwanamume wewe. Wanaume kwanza tunasalimiana ndio unataka uzungumze unachotaka kuzungumza.
Sikiza mpumbavu. Najua kila kitu unachokifanya hapa. Na taarifa zako ninazo zote unachokifanya na shemeji yangu. Sasa nachotaka wewe uondoke hapa.
Tena sasa hivi.
Unaondoka sasa wewe huna ubavu kunitoa mimi hapa. Fanya unachotaka basi. Wewe vipi wewe unanijua mimi? Mimi sikujui wewe. Unajua mimi nimefikaje hapa? Achana mimi, chukua time babu.
Sikiliza, hapa ni nyumbani kwa mdogo wangu mimi. Na kila kitu unachokifanya nakielewa. Sasa na maamuzi, naweza kufanya kitu yote, kukufukuza, kukutoa, hata kibabe vyovyote vile naweza kukutimua hapa ndani.
Siondoke sasa, unasemaje?
Ujinga wote ambao unafanya mimi naujua. Naomba utoke.
Wewe ni nani katika hii nyumba? Na umetoa wapi mamlaka na nguvu katika nyumba hii?
Unamshangaa.
Umepata wapi sauti ya kumfukuza mgeni wangu?
Shemeji, naomba mtu aondoke. Mnachokifanya hapa mimi nakielewa kabisa vizuri mno. Tena naomba tu atoke, sitaki kuona kwenye macho yangu huyu.
Una wewe una haki wewe, unijui mimi wewe, unifukuze vipi?
Basi kama unataka nayo tena nikakupe ili usikie raha. Ondoka. Hii ni nyumba yangu. Naweza nikakutoa sasa hivi, naweza nikakumwagia maji ya moto. Toka! Nyau wewe.
Ondoka babu, utababuliwa.
Ondoka!
Hivi mmefikia hatua hiyo wewe?
Hebu kwenda wewe.
Nenda.
Sefa babu vipi kwani?
Baba, nenda.
Astaghfirullah alazim.
Nenda babu, nenda.
Watu wa wapi hao na watu wa wapi?
Wewe ni shemeji yangu. Baby, relax. Baby. Baby.
Nimefurahi sana kukuona ndugu yangu. Na nimekumbuka mbali sana, sana sana.
Mungu ni mwema bwana. Mungu ni mwema kwa kweli.
Na ni muda mrefu sana. Na bila shaka ulikuwa na wakati mzuri sana hapa nyumbani. Pamoja na shemeji yako, pamoja na shemeji yangu hapo Sara.
Hakukuwa na matatizo kwa kweli. Mimi nimefurahi sana na kwa kweli nimepokelewa vizuri. Yaani nimepokelewa, nimeenjoy kuwa hapa.
Kabisa kabisa.
Shemeji ni mkarimu anayejali. Umepata mke mzuri sana. Sana. Kwa kweli hongera sana.
Nashukuru sana Sadiki. Mke wangu, huyu jamaa yangu sana huyu. Yaani ni ndugu yangu kabisa na nina imani akiendelea kuwepo utafanya mengi sana makubwa.
Mno.
Karibu sana, karibu sana yani.
Nafurahi sana.
Mume wangu, nashukuru sana kwa ujio wake. Maana ugeni wake umekuwa baraka sana hapa nyumbani. Na kingine mstaarabu. Yaani hana tatizo na mtu. Nashukuru sana.
Tuendelee kula.
Mimi niko sawa.
Shemeji.
Si unajua tena watoto wa kike wanagusa gusa, si tofauti na sisi tunaweka mzigo lumbesa. Kwa hiyo hamna taabu, msishangae.
Lakini tukiachana na haya, mimi na furaha sana. Na furaha sana na ujisikie huko nyumbani na usiwe na wasiwasi, na kama unavyomuona shemeji yako hapa ni mkarimu na hana shida kabisa. Na nilipambana sana kumpata. Kwa hiyo bwana, ilikuwaje kwaje bwana kule tena?
Bwana tutajenga. Ngoja tumalize kula hapa, tuje mambo ni mengi, muda mchache.
Sawa sawa. Basi tuendelee kula.
Yaani kwanza salamu zako nyingi kina Shebidu, kina nani, kina Tino, kina nani wote wanakusalimia. Yaani kabla sijasahau. Tumalize kula tutayajenga kama kamati ya fitna.
Kuna yule jamaa yetu. Blaza. Vipi mwanangu? Sasa una mpango gani sasa hivi baada ya kufika hapa nchini?
Mimi kusema ukweli bwana, yani niseme ule ukweli wa Mungu.
Mimi nimekwama na sina mwelekeo kwa sasa. Yaani niseme wazi kwamba inanibidi nianze upya.
Lakini usijali, kwa kuwa mimi nipo, nitafanya namna upate shughuli ya kujishughulisha hapa nchini.
Utakuwa umecheza kama Pele. Yaani sana. Utakuwa umetisha sana.
Sawa sawa. Kwa kuwa umefika hapa, nadhani mimi sitakuangusha. Vipi mke wangu? Muda umefika? Sasa uache mimi niende nifanyeje? Nikapambane.
Hamna tabu.
Si ndio?
Ndio sasa kuibia hivyo itakuwaje?
Kuja ni sawa kabisa, sawa kabisa. Au sio?
Bwana, lakini bwana kumbuka bwana, sentence yangu mwisho naikumbuka.
Naikumbuka vizuri sana. Nadhani nikifika pale ofisini nitakutafutia nafasi.
Bas.
Si ndivyo?
Hapo utakuwa umetisha.
Haina shida.
Bas.
Baki salama pia.
Imeisha hiyo. Bas.
Basi sawa. Mke wangu. Baadaye tutaonana. Sawa eh? Ubaki salama eh? Poa poa.
Yes madam. Ndio. Okay. Haina shida, haina shida madam. Hatutakuangusha. Wewe tegemea mazuri. Tegemea mazuri madam. Usiwaze, hatutakuangusha. Sawa sawa. Sasa hivi tu, sasa hivi tu. Haya, okay poa. Haya sasa.
Vipi, kuna shida gani?
Hakuna shida. Mimi ni afisa usalama wa barabara. Naomba nifanye ukaguzi wa gari yako.
Vipi, kuna changamoto yote?
Naomba ufungue buti yako.
Hakuna shida, lakini unaweza ukaangalia hapa hapa.
Hebu fungua.
Hapa.
Na hiyo bahasha ina nini?
Hizi ni dokumenti zangu za ofisini.
Okay. Hebu fungua hapo. Na hicho nini?
Sijui.
Unatufanya sio pumbavu.
Pande, mimi sielewi chochote.
Ina maana ufahamu wakati kipo kwenye gari yako?
Sielewi.
Fanya. Geuza pikipiki tuende kituo cha polisi. Naomba ugeuze gari tuende kituo cha polisi.
Mimi sijui. Sijui ni nini hichi.
Huwezi ukatuambia uelewe wakati kitu kiko kwenye gari yako. Geuza gari tuende kituoni.
Pande, sijui ni nini hichi.
Nimekwambia utaenda kuelezea kituo cha polisi. Si ufahamu? Utaenda kufahamu.
Babe, talk to me. Vipi, imekuwaje? Talk to me.
Done.
Wow. You sure?
Yo.
Yes! Yes! Yaani nina furaha.
So, tunafanyaje?
Tunafanyaje nini baby? Tayari. Yaani dalali yuko tayari tangu jana. Sisi ndio peke yake tunaka usiku. Ni kumuita tumalize shughuli.
Sawa, fanya hivyo basi baby. Lakini Sadiki, kumbuka nafanya yote kwa sababu yako.
Sidi. Niambie unataka kusema nini mpenzi wangu?
Sadiki, Nafanya yote kwa sababu yako, kwa sababu nakupenda.
Jamani, Mary. I love you too. Mimi siwezi kukusaliti. Mbona una wasiwasi na mimi?
Kumbuka yanayofanya, namfanyia mume wangu. Na unajua ni mume wangu wa ndoa. Please, nakuomba usije ukafanya kama zamani ukavunja moyo wangu tena.
No, no. Mary, siwezi. Siwezi kwa sababu nakupenda pia. I love you.
Kweli?
I swear to God. Siwezi kukutenda. I'm so happy. Yaani furaha nilionayo Mungu ndio anajua.
Kwa tunafanyaje?
Tunafanya nini zaidi ya dalali yuko tayari kama nilivyokuambia baby. Yaani ni kumuita tunamaliza biashara. Ila baby, nisikize nikwambie kitu. Uwe makini sana kuhusu Sara. Sara ni nyoka. Yaani ukibugi tu akijua hii issue imeharibika. Yaani asijue chochote kuhusu hii issue.
Baby, kuhusu la Sara niachie mimi na nimeshakwambia Sara hawezi kufanya chochote.
Mimi nakwambia kwa sababu hii issue sitaki iharibike ifika pabaya. Mtoto mshenzi huyo. Kama unasema unamudu, okay, it's fine. Catch me. Catch me. Mwah.
Mke wangu Mary, hivi utanikimbia mpaka lini? Tosha, huu mji ni mdogo sana, huwezi ukanikimbia. Nimefanya yote kwa sababu nakupenda na sipo tayari kukupoteza licha ya yote haya yaliyotokea. Sikulaumu wala sikuhukumu kwa yote uliyofanya. Tusahau yote yaliyopita, tugange yajayo. Nimekusamehe mke wangu, nakupenda sana. Naomba usimame, kaanze maisha yetu upya.